Naam, it is already 3:58, only 2 minutes to Susan Njeri's completion of hugging a tree, seeking the government to intervene and rescue those women who are suffering in jail in Saudi Arabia. Sasa Susan, umebakisha dakika 2. So far unajisikiaje?
Niko sawa.
Uko sawa? Still strong? Good. Na labda pengine utuambie baada ya hapa umejipanga vipi? Baada ya hapa, baada ya kutoka hapa umejipanga vipi?
Kwenda nyumbani.
Labda pengine hauna mpango wote wa kuelekea hospitalini, manake muda nao huo muda ambao umekaa hapa ni mwingi, ama unajisikia uko sawa?
Lazima nitaenda niangaliwe.
Uende hospitalini ili uangaliwe, si ndio? Labda pengine una imani kwamba serikali tayari imesikia malilio yako?
Hope amesikia.
We also hope that serikali wamesikia. Na tayari ni saa 10 kamili, muda wako umekamilika, masaa 48, 48 hours is done. That is Susan Njeri. She has been here for the last 48 hours. Ulianza safari hii lini?
On Saturday.
On Saturday saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10. Nikiangalia kopo langu la saa naona tayari imetimia saa 10. Huko ni kumaanisha kwamba umetimiza hoja yako ya masaa 48, si ndio?
Eh.
Nataka sasa Wakenya waone ukiwachilia mti baada ya masaa 48. Uko tayari? Asante. Bas. Tayari Susan Njeri amekwisha kukamilisha safari yake ya kukumbatia mti kwa muda wa masaa 48 kuanzia siku ya Jumamosi saa 10 alasiri hadi leo siku ya Jumatatu mida ya saa 10 kamili. Labda pengine hoja hii imewafikia wale ambao kwamba ni wahusika wakuu serikalini, au labda pengine imefikia hata Rais wa Jamhuri ya Kenya, hususan kuhusiana na kile anachokitaja kuwatetea wale ambao kwamba wanapata tabu, wamefungwa gerezani kule Saudi Arabia. Litakuwa ni jambo la msingi zaidi ikiwa wale ambao kwamba ni wahusika watakuwa ni wenye kuitikia mwito, na haswa si kwa sababu ya Susan Njeri, kwa sababu ya wale ambao kwamba wanaumia kule Saudi Arabia. Pengine baada ya hapa tutakuwa tunatafuta muda naye kuzungumza naye ili atupe maelezo zaidi vile ambavyo safari yake imekuwa, na pia atufafanulie zaidi kuhusiana na yale ambayo kwamba wanayapitia kule wakiwa katika hali ya kutafuta mapato zaidi kule Saudi Arabia. Hivi sasa anasema baada ya hapa ataelekea hospitalini ili kwenda kujua hali yake ya afya.
Najaribu nikikuangalia naona ni kana kwamba hauna nguvu.
Niko na nguvu.
Uko na nguvu? Hebu tuambie, vipi imekuwa safari yako imekuwa rahisi ama imekuwaje?
Si rahisi.
Sio rahisi kukaa pale katika mti. Labda pengine sisitizo lako kwa serikali.
Jibu mso. Mi naomba tu serikali wanisikie. Yeah.
Bado unasisitiza kwamba serikali wakusikize na waokoe wale ambao kwamba wanaumia kule Saudi Arabia. Pengine kwa sababu ya hali yako ya sasa, nitakuruhusu tu, nitakuacha, nitakupa muda wako, kisha tutatafuta nafasi ya kukaa na wewe ili tusimulie zaidi kuhusiana na yale ambayo kwamba mmekuwa mkipitia kule Saudi Arabia. Si kama hilo ni sawa?
It's okay.
Asante sana. Tayari Susan Njeri amekwisha kukamilisha muda wake masaa 48 hapa mjini Nakuru, na ni ombi kwa serikali ya Jamhuri ya Kenya, sio tu kwa sababu Susan Njeri aliukumbatia mti, kwa sababu ya wale ambao kwamba wanaumia kule gerezani Saudi Arabia wapate suluhisho. Tunaamini ya kwamba serikali ya Kenya ina uwezo mkubwa wa kuweza kuwaokoa wale ambao kwamba wamekwenda kukitafuta kile ambacho kinatajwa kama greener pastures. Kwa hiyo tuiwachie serikali, tuwaachie wale ambao kwamba ni wahusika wasikie malilio ya Susan Njeri, waingilie kati, manake wao wana uwezo wa kufanya hivyo na kuwasaidia na hata kuwaokoa wale ambao wamekwama kule Saudi Arabia. Nikiripotia NLS 254, langu jina kama kawa kama dawa ni MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja.
Yeye amenisikilia sana. Imagine ni wewe umenisikilia pekee.
Labda pengine ni baada ya kumaliza muda wake wa masaa 48, sisi tuite NLS 254 tunaendelea kufuatilia na pia tutakuwa tunazungumza naye kwenye interview, exclusive interview, pale ambapo atakuwa anazungumza na kutuambia mengi kuhusiana na yale ambao kwamba wanapitia kule Saudi Arabia, na ikiwa kuna mtu yeyote ambaye amepitia hali kama yake, unaweza ukatufikia wakati wowote. Andika ujumbe wowote pale kwenye platform yetu NLS 254 Facebook, NLS 254 TikTok, NLS 254 YouTube. Hakikisha kwamba unawasiliana nasi. Ukiweka ujumbe wako hapo, waweka namba yako ya simu, tutakupigia, tutakuja ulipo ili tuweze kuzungumza na wewe na tujue ni yapi ambayo kwamba wewe umepitia wakati umekwepo kule Saudi Arabia. Ni jambo la kusikitisha sana wakati ambapo dada zetu wanaelekea kule Saudi Arabia kutafuta kile ambacho kinatajwa kama greener pastures, alafu wanapitia magumu, na pasiwe na mtu yoyote serikalini ambaye anaweza akaingilia kati na kuwashughulikia watu hawa katika yale ambayo wanapitia kule Saudi Arabia wakiwa wanatafuta posho au wanatafuta unga kama wanavyosema wengi. Hayo ni 9, 10. Sina budi ila kutamatisha kwa sasa, ila pale kwenye mitandao, ingia kwenye Facebook, TikTok, YouTube, hakikisha kwamba unawacha comment yako, like, share ili iwafikie wengi, na hususan wale ambao kwamba ni wahusika katika wizara zote za serikali, ili waingilie kati na waitike wito wa Susan Njeri. Yeye amekwisha kufanya yake, ametimiza muda wake wa masaa 48 kuwatetea. Amejitoa mhanga, amewacha watoto, amewacha shughuli zake zote ili kusimama na kuwatetea wale ambao kwamba wanaumia kule Saudi Arabia. Naamini ya kwamba haki itapatikana. Naondoka.